Jopo kazi maalum lililobuniwa kutathmini na kuandaa mtaala mpya wa masomo ya dini na lugha ya Kiarabu limeanza rasmi kazi yake. Jopo hilo linaongozwa na Daktari Musa Shauri ambaye amesema wanatarajia kukamilisha mchakato huo ndani ya kipindi cha miezi 3.
Leo tumekusanyika hapa kwa lengo la kuevaluate ile kazi ambayo kwamba imekuwa ikifanyika tangu tupomaliza stakeholders meeting, ambayo kwamba tufanye evaluation ya mapping of the curriculum, DECAM charts and the occupation standards, Islamic studies, Arabic language from level 3 to level 6. Inawezekana huu mtaala ukawa tayari baada ya miezi 3 kuanzia leo. Yaani hatutamaliza mwaka huu isipokuwa tutakuwa tushamaliza huu mchakato inshallah.
Kwa upande wake, Daktari Daniel Karanja kutoka Wizara ya Leba amesema kuwa utekelezaji wa mtaala huo utachangia kwa kiasi kikubwa kuongeza fursa za ajira kwa walimu wa masomo ya dini pamoja na wanafunzi wanaosomea taaluma hiyo. Ameongeza kuwa mtaala huo utatambulika rasmi na serikali pamoja na waajiri.
Are all here as the sector skills advisory committees from the Ministry of Labor is to evaluate and just check that whatever this institution is doing aligns to the industry requirement. Remember that now that the country is implementing the competency-based education and training, our role is to ensure that the products that we get out of the institutions are able to fit into the labor market.
Naye Bwana Jamlek Gitonga kutoka taasisi ya TVET na CDACC amesema kwamba kwa muda mrefu walimu na wanafunzi wa dini ya Kiislamu na lugha ya Kiarabu wamekuwa wakikumbwa na changamoto ya ubaguzi wa kimtaala na mara nyingi wamelazimika kutumia gharama kubwa kutafuta mafunzo nje ya nchi.
Kwa miaka mingi jamii ya Waislamu imetelekezwa ama imetupiliwa mbali kwa sababu hawajakuwa na mtaala ama mitaala ama mwongozo wowote wa Kiislamu wa kuwasaidia kupata cheti ama vyeti vinavyokubalika na serikali. Wamekuwa wakisoma ughaibuni, wengine wanasoma wanatumia pesa nyingi kusafiri marefu ili kupata elimu. Lakini sasa wakati sisi kama TVET CDACC tutaleta hii curriculum, itasaidia Wakenya wengi sana, kwa sababu TVET institutions kama hii ya Mombasa wataweza kufunza bila kutegemea curriculum kutoka nchi za nje. Mambo yanayohusu ama masomo ya Kiislamu na lugha ya Kiarabu, ili tuweze kutengeneza miongozo itakayowasaidia Wakenya na kuinua maisha ya Wakenya wengi wapate kazi na wainuke katika hali ya jamii na kiuchumi.
Jopo kazi hilo limeeleza kuwa mtaala huo mpya utatoa fursa kwa walimu wa zamani ambao hawakuwa na vibali rasmi vya kufundisha, kwani baada ya mchakato kukamilika wataweza kutambulika rasmi na kupewa vibali vinavyostahiki.
Kwa hivyo hili jambo ni jambo la kushikwa mkono. Wakati mtaala utakapotoka tayari, tafadhali tusikae nyuma tukasema kwamba tumeachwa nyuma, Waislamu nafasi za kazi hatuna, na mshaikiwa masharti ni vibali. Vibali kwa sasa hivi hamrudishwi nyuma kusoma, sijui mpaka mmalize form 4 mwende wapi. Ni muje mupate vibali ambavyo kwamba vinatambulika na serikali kwa ile ile taaluma ambayo kwamba uko nayo, either ni Islamic Studies ama ni Arabic, na iweze kukufaa katika maisha yako.
Wanafunzi wetu wengi hata walimu ambao kwamba wamepitia zuo ambazo kwamba hazitambuliki, yani madrasa na kadhalika, wakitaka waweze kuingia na kukaa kwenye mitihani na kukubalika. Na hii kwa hakika itakuwa ni hatua kubwa, sio tu kwa hii College of Sirajur Rahman, lakini kwa college zote hapa Kenya za Kiislamu pamoja na madrasa na kadhalika.
Mtaala huu utakapomalizika, kwa wale wanafunzi ambao kwamba waliwahi kusoma kabla na wakapata vyeti ambavyo kwamba vitambulikani, mtaala huu ukiwa tayari, watakuwa na fursa watu hao kuweza kuregister under the TVET na kuassess na kupewa vyeti ambavyo vitakuwa vitambulikana.
Tangu Kenya ipate uhuru tumekuwa na changamoto ya kutambulikana, kwamba sisi tulikuwa tumesoma masomo ya dini ya Kiislamu IRE zile, tumesoma masomo ya Kiarabu, lakini ikija nafasi za kuajiriwa Huwa hatutambuliki. Mwanzo zamani ulikuwa unaulizwa uko na form 4, huna, hata huwezi kuajiriwa sehemu yote, lakini kwa mtaala huu tunashukuru kwamba tutakuwa tunatambulika.
Farida Ali nikiripotia runinga An-Nisaa, Mombasa.
Unatazama An-Nisaa TV.